Paulo anashauri Wakorintho ule wa pili sura ile ya 4 mstari wa 18, Paulo mtume anashauri, anasema hivi, tusiviangalie vinavyoonekana bali tuviangalie visivyoonekana. Kila siku unapata hasara, ukishika kitu kinaharibika, watu wanakuchukia. Unaweza ukawa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye uso wako umevishwa sura ambayo mkeo au mmeo akikuona hakutaki. Ndio maana utaona wengine akikaa kwenye biashara yake hauzi chochote, akimfachia mfanyakazi wake atakuta mauzo yamekuwa mengi sana. Je, jiulize, mimi na nini? Ulimwengu wa roho watu hawataki kuujua. Wanaofanya vizuri ni watu ambao wanajifunza kuujua ulimwengu wa roho. Ukishaujua ulimwengu wa roho utajua uishije kwenye dunia hii iliyojaa ukatili, na ukatili unazidi kuongezeka kila siku. Ukishajijua ulimwengu wa roho ukoje, kuna wakati mwingine utapaswa kujilinda. Kuna maeneo mengine hautaenda kwa sababu utakapoenda tu unahatarisha hatima ya maisha. Sema, e Mungu mtakatifu, nionyeshe nilivyo kwenye ulimwengu wa roho.